I got confused, I was wrong, I'm sorry, I did you wrong, 'cause I wasn't strong. Ujana maji ya moto, na hapa nilipo ninakonda sababu yako wewe, najua nilikosa, lakini bado nakupenda baby. I wish you could understand the way I feel, and I wish you could understand that I need you baby. Napiga magoti naomba tusahau girl, na tugange yajayo, kosa ni kosa, kirudia kosa baby.
Okay, bwana ni aje mpenzi mtazamaji wa Global TV Online. Kama kawaida yetu sisi tunakupa updates pamoja na story kali ambazo zinatokea ndani na nje ya Tanzania. Bwana mimi naitwa Bernard Mpangala, ukiniita BMP na kuwa fresh zaidi. Tukutane hivyo kupitia Instagram natumia Bernard Mpangala, lakini Facebook natumia Bernard Mpangala pia. Kama kawaida yetu, as I told you, sisi tunakupa updates pamoja na story kali. Ili kuwa mwanafamilia uweze kupata hizo updates pamoja na story kali, fanya kitu kimoja tu. We subscribe YouTube channel yako hiyo ya Global TV Online, lakini ukisha subscribe hapo ndio utakuwa wa kwanza kupata zile notification zote ambazo zinaletwa kupitia Global TV Online. Bwana leo mjengoni tuna mgeni bwana. Bwana, kiwanda cha Bongo Flava kinaendelea kufanya vizuri zaidi na watu wengi wanakuja kufanya vizuri zaidi. Mmoja kati ya watu ambao wanakuja kuliteka game la Bongo Flava ni mtu mzima Topazz all the way from USA. Topazz, mambo vipi mzee?
Inakuwa fresh mwanangu.
Kama kawa huko wanasemaje bwana?
Yes. Wanasema fresh sana.
Kwa Trump.
Yes. Wanaongea fresh.
Utofauti wa unavyoishi Marekani pamoja na huku Tanzania upoje?
Mimi mzaliwa wa Tanzania cha kwanza na which is nimetoka Kigoma, ni mzaliwa wa Kigoma. Unajua tumehustle sana mpaka tunafika kule, maisha magumu najua. Lakini Marekani ni kitu ambacho kinakupatia opportunity kufanya kile ambacho unachokipenda, unaona unachokifanya.
Okay.
So kama una nguvu zako, una knowledge ya kusema ufanye mambo fulani, unaweza kabisa hiyo nani issue zako ama dream ukazifikisha. Ndio tofauti.
Okay. Sasa Marekani hususan hasa hasa unafanya issue gani kule?
Nimeenda kule kwa sababu ya shule, lakini michakati chakati fulani vile nini, unaona, ikabidi ndo nisogeze issue mbele, nikaona kwamba lazima nitafute njia ili ya kuweza kujisogeza kimaisha. So nikapata chance ya kupata uraia wa Marekani. So hivi sasa niko raia wa Marekani.
Okay, raia kabisa official wa Marekani.
Yeah, raia kabisa official wa Marekani.
Okay, bwana, kitu ambacho ulikuwa ukifahamu bwana, Topazz ana ngoma nyingi sana ambazo zinafanya vizuri sana kupitia YouTube channel yake, lakini kama ni mfuatiliaji mzuri wa muziki basi utakuwa unafahamu Topazz, moja kati ya watu ambao wanafanya vizuri sana na anakuja vizuri katika game la Bongo Flava as I told you. Topazz, tuongelee sasa mziki wako hususan, ulianza rasmi muda gani?
Naweza kusema kwamba nilianza kama nilikuwa na miaka 14 vile. Lakini unajua kwamba kutokana na situation, life is hard and to find it, to get the money is not normal kama unaishi ya maisha hivi. Na tena nilikuwa sikonga nini, unaona. Alafu kwa wazazi tena mwanangu maisha yalikuwa yanasumbua sana. So nilipofika Marekani ndio nikapata ile jinsi gani ya kuweza kufanya nini, kuanza ndoto yangu kufanya muziki.
Okay, kwa hiyo TZ wazazi walikuwa wanataka ustick sana katika kusoma.
Ushaona? Yeah, kusoma.
Okay, walitaka usome hasa wewe ulivyoenda Marekani ukapata hiyo chance kwamba wazazi wapo TZ, wewe upo kule, ukaamua ufanye hapo.
Kusoma. Tuko nao, niko nao kule.
Okay.
Yeah, nilienda nao kwa issue fulani fulani vile, lakini nilipofika kule niliendelea na masomo. Afrika nipatia tena opportunity ya kufanya nini? Kufanya muziki. So which is like kwa wao hawakuchukulia sana unisukume kwa sababu wanajua ni kitu ambacho wanachokipenda. So wakaonyesha much love na support nyingi. So ndio maana hivi naendelea na nimeamua kusema kwamba nitoke kule kwa sababu unajua kwamba Marekani wanakuwa na muziki mingi mingi ki flavor kutoka kule Marekani, lakini mimi na represent where I came from. Ushaona, ndio maana nimekuja hapa nyumbani kabisa, hapa nilipotoka nafanya muziki wa flavor nyumbani. Ndio nimekuwa nimekuja hivi ili niweze kufanya kazi na watu nyumbani.
Tunaona umebezi sana USA na maisha yako yote kwa ujumla, masomo, wazazi pia wapo huko. Mziki mara ya kwanza kabisa ulianza kurekodi ukiwa USA au ukiwa TZ?
Nianze kuliko niko USA.
Okay.
Yeah, niko USA. Huku nilikuwa naandika andika nyimbo kama nilivyosema, maisha ilikuwa sio rahisi sana. Ilikuwa sio rahisi sana. So nilipofika kule ndo niliongea na Bob AM Record, akanitumia beat.
Bob Maneke.
Yeah, Bob Maneke akanitumia beat, ndo nikarekodi single hiyo ya Sijiwezi, na yeah, ndio ilikuwa track yangu ya kwanza Kwa kurekodi.
Okay. Ndo track yako ya kwanza kabisa.
Kwa kurekodi kweli nilikuwa na rekodi, sisi home studio hivi tunafanya nini, lakini muziki wa kusema kwamba kabisa nasema kwa sababu mara kwanza nilikuwa na rap, nafanya hip hop. Lakini nilipoona kwamba na game ya hip hop kwamba unaona si rahisi, yeah, si rahisi kama ni change the game.
Autoboy.
So nilipo change the game, niko tuna producer kule wanatoka Nigeria. So ilikuwa inaniumiza kichwa sana kuona vile nani tuna rekodi nao afu inakuja na zile flavor za Kinigeria na tena mimi nataka kwenda Bongo, ushaona hivi kufanya muziki wa Tanzania.
Tanzania, okay.
So ikabidi ikawa ilikuwa chemsha, yani chemsha akili sana. So ikabidi ndo nianze sasa kusema kwamba nianze kujuana na watu wa huko ambao wako juu ili waweze kufanya nini, kunisukuma kwenye muziki.
Okay, umesema moja kwa moja wewe ulikuwa na idea ya kufanya mziki wa nyumbani zaidi, lakini tunaona kama kawaida maisha yako yalikuwa Marekani zaidi.
Yes.
Kipi hasa ambacho kimekuinfluence ukasema ah, kwa nini nisifanye mziki wa nyumbani?
Napenda kazi. Unajua kila siku tunakuwa kwenye mambo ya social media. Tunapitia kwenye YouTube, tunaona wasanii wa huku kama Diamond Platnumz, unaona wakina Harmonize, unaona Rayvanny, wakina Barnaba wote naona kwamba ni watu ambao wanafanya vizuri sana. Ushaona, afu muziki wa nyumbani naupenda sana. Ni flavor kabisa muziki unapigwa nyumbani na enjoy. Ushaona hivyo? So kufanya muziki wa kutoka huku wa nyumbani ni kitu ambacho nilikipendelea sana.
Okay, kwa wakina Barnaba, wakina Diamond, hao ndo watu ambao wamekuinspire wewe mpaka ukaanza kufanya mziki.
Yeah, wameniinspire, yeah, wameniinspire sana.
Na unaweza kutaja msanii mmoja tu ambaye amekuinspire zaidi mpaka wewe ukaamua kufanya mziki wa Bongo Flava?
Jocelyn.
Okay.
Jocelyn, kipindi chake cha Jocelyn, kile kipindi aliimba wimbo gani? Alikuwa nite basi mpenzi uwe wangu, uje nikutambulishe kwa ndugu zangu, shida zote ulizo nazo ni za kwangu, njoo home. Yani huyo wimbo huyo ule, yani mwanangu alini inspire sana mpaka hivi nikaanza sasa kusema hivi. Nilikuwa naandika andika hip hop nafanya hivi na hivi, lakini every time I remember back in the days whatever I used to do, like kuanza kufollow hizo nani wakina Matonya wote kile kipindi kile, nikasema ah, nilikuwa na love alafu naona kabisa na sound ile ya R&B, naweza nikaimba R&B, nikasema let me go ahead and switch the game, ndio nikafanya hivyo.
Okay, Jocelyn mmoja kati ya watu ambao wamemuinspire mtu mzima Topazz Millenium mpaka yeye akawa anafanya mziki huu wa Bongo Flava. Anaishi USA lakini akapenda kufanya kile cha nyumbani ambacho ni Bongo Flava. Okay, tuje sasa, kuna watu ambao wamekuinspire na sasa hivi katika game yetu ya Bongo Flava tunaona kuna watu wengi, wasanii wengi ambao wanafanya vizuri zaidi kama ulivyowataja kina Barnaba, kina Diamond, kina Rayvanny, wakina Harmonize wanafanya vizuri. Ulishafikiria kufanya collab na hao watu?
Yes, ilifika kipindi kwa sababu unajua kwamba muziki umechange, muziki wa zamani na sasa umechange sana. It's a new generation, so people try to make a difference in life. So nilipoona muziki umesogea na niliweza kuandika vile, nikasema kwamba subiri nimshitue, kwa sababu Harmonize ni mtu ambaye ninapenda style yake. Unaona, nikasema kwamba subiri ni mbipu, nikakuwa natafuta mambo ya nani ya connection.
Connection. Okay.
So unaona kupata mambo ya nani info zao sio rahisi. Ni mtu ambaye unaweza kwenda hata DM kumwandikia na kukaushia. So ilionifanya nifanye nini, nikaenda YouTube nani YouTube, kuna wimbo wake sijui ule wa Kangwaru amefanya nani na Kwangwaru amefanya na Diamond Platnumz.
Kwangwaru na Diamond. Okay.
Yule ndo nikaona ameweka namba yake pale, kama unataka kufanya nani collaboration with Harmonize, unaweza kupiga hii namba. Ushaona, nikachukua ile namba nikairing. So nipiga ile namba pakapokea manager yake. Unaona, so alipopokea manager yake akaniambia kwamba oh, niko ofisini nafanya mambo ya meeting vile, unajua unaweza kani text, ukini text baadaye ndo tunaweza tukaongea information nani kuhusu hayo mambo nani. So nilivyomtext akaniambia basi nitumie kazi zako nizicheck ili niweze kurespond kwamba kazi kweli inaweza kufanyika ama haiwezi kufanyika. Unaona, so nikamtumia nyimbo zangu hizo mbili ambayo ni Sijiwezi na hiyo nani ya Speechless. Akazicheki, alipozicheki akani text back akaniambia mwanangu, hiki kitu kiko shwari na naona kama tunaweza tukafanya kazi. So nikamwambia sasa itakuwaje? Unaona, nipe instruction tujue jinsi gani tunaweza tukafanya hiyo kazi. Akasema poa. Mwanangu akani text back akaniambia kwamba kwa hii kazi ninavyoona kabisa unavyoimba na najua kwamba tunaweza tukafanya kitu kizima, lakini naona kwamba kwa mambo ya bei itakuwa $20,000 kufanya collaboration na Harmonize.
Okay.
I wish you could understand the way I feel, and I wish you could understand that I need you, baby. Napiga magoti naomba tusahau girl, na tugange yajayo, kosa ni kosa, kirudia kosa baby. Please forgive me. Kukuacha mimi siwezi, kwa sababu nakupenda baby, kwako sijiwezi, hapa nilipo.
Okay, takriban milioni 45 kwa shilingi za Tanzania.
Na tano kwa shilingi, kwa shilingi.
Bwana Harmonize alihitaji takriban milioni 45 za Kitanzania ili kufanya collab na Topaz. Ili succeed hiyo issue?
Kutokana na maisha nilionayo mwanangu, mimi mwanafunzi cha kwanza, japo tunajituma. Unajua Marekani ni Marekani, tunaishi Marekani kweli, unajua ni maisha kizungu kizungu, it's God, it's God mind countries. Ukitaka kufanya kitu lazima hicho kitu utakifanya. Lakini kwa msimamo hivi ndo na mimi ndo naanza tena kwenye game, ushaona hivyo. Sio kusema kwamba unaweza kutoboa moja kwa moja kusema mpaka ufikirie vile. Na nikajua kwamba huku ni nyumbani, Mtanzania mwenzetu, anasema kwamba nifanye hivi kazi, nikajua kwamba watanipokea, kwa furaha, mambo kama hayo, lakini yeah, na support sana, lakini ile kuona kwamba mimi ni underground, upcoming star, wakaona kwamba huyu jamaa sijui kwamba nilizingua kwa sababu namba imetoka Marekani, unaona, akaona kwamba huyu mwanangu ana kichupa, so ishaona ile.
More support. Okay. Plus one.
So ilitokea hivyo kuniambia nani mwanangu bei, nikashtukia. Nikashtukia hela nyingi sana mwanangu.
Okay.
Hela nyingi.
So ukashindwa ku afford kufanya naye ngoma.
Yes, nikashinda.
Okay, mi hope bwana mwisho wa siku utakuja kufanya kazi na Harmonize na hope amekusikia. Na basi ukiwa kama Mtanzania moja kati ya watu ambao wanataka kufanya vizuri katika game ya Bongo Flava, pia Harmonize kuna siku atakunjua roho, au sio? Basi utafanya naye track kubwa kabisa.
I hope so. I hope so. I hope so.
Ukiachana na Harmonize, kuna wasanii wengine ambao uliwabonyeza ukasema kwamba I want to do something with this guy kwa sababu ana kitu ambacho kinaweza kikawa connection nzuri kati yangu mimi na yeye.
Yeah, of course. Nimetoka kule, niko hapo kama na wiki 3 tangia nitoke Marekani, nimekuja hapa mwanangu.
Okay.
Nilipofika hapa nikasema nianze, nika try ku reach out, nikam reach out Country Boy mwanangu, yani Country Wizzy mwanangu, yani na respect, much respect, kwa Country Boy, kwa sababu mwanangu ni mtu ambaye kabisa yani kurespond kwake hakuzingua sana, alionyesha kabisa upendo sana.
Country Wizzy. Okay.
Ushaona mshikaji alikuja pale studio na amenipatia instruction, amesaidia mambo mengi, akaingiza vocal yani bila kusumbua, yani mwanangu, yani na appreciate sana, appreciate sana.
Okay, bwana, moja kati ya track ambazo zifahamu au nikutajie tu track ambazo mtu mzima Topaz Millenium amezidropisha na sasa hivi zinafanya vizuri. Moja ni Speechless. Ukiingia YouTube pale ukiandika Speechless by Topaz utaipata hiyo ngoma, lakini nyingine Sijiwezi pia ni ngoma yake ambayo yeye ameitoa, lakini nyingine inaitwa Unaniweza, na sasa hivi ana brand new track ambayo ndio hii ambayo amefanya na Country Wizzy.
Yeah, na Country Wizzy hiyo project ndio ambayo tumeshamaliza kushoot na Ogopa Production Farms, na nimefanya nani nyingine collaboration na Barnaba ambayo soon itatoka.
Okay. Before tujaenda kwa Barnaba, hiyo ngoma ambayo umefanya na Country Boy, connection na Country Boy umesema nzuri, aliagree mshikaji fresh faster. Vipi kutokana na coats zenu za nywele nini, ukaona da mtu mzima Country naye maana anaweka dressing yake ya nywele au fashion yake ya nywele ni kama yako tu, kwamba ndo ukaona ngoja nifanye na Country.
Sio hivyo, sio hivyo. Mshikaji kabisa yani, ni mtu ambaye ana swaga zake, ni mshua kabisa, namwaminia sana. Alafu mwanangu voices, nani vocal zake ni kama vile gold. Lakini jamaa akiingiza vocal ni Mnyamwezi.
Mnyamwezi.
Napenda sana mwanangu muziki yake, unaona? Napenda sana muziki yake. Zile vibe ya muziki yake mwanangu ni kitu ambacho kabisa nina much love na chenyewe. Unajua kwamba kama vile nilivyopitia kwenye hip hop, unaona? So nilipofika hapa ni mtu ambaye kwanza alikuwa wa kwanza mimi kumsaka.
Okay.
Yeah.
Na ngoma yako ambayo umefanya na Country Boy umefanya studio gani na inaitwaje?
Nimefanya studio ya C9 Record.
Okay.
Yeah.
C91.
C91.
Okay. Na ngoma inaitwa
Ngoma inaitwa Priceless.
Priceless. Umo Priceless ndani umeongelea issue gani?
Priceless ni wimbo kutokana na, unajua unaweza kupendana na mwanamke afu mwanamke kila siku akawa anajiuliza kwamba kilichokusababisha unipende ni kipi? Ushaona? Yaani unaona kwamba mimi na thamani gani kwako mpaka wewe utokee kufanya nini unipende sana. Ushaona hivyo? Yaani mwanamke ambao yani umempenda sana zaidi ya kusema da wewe ni chupa kabisa, yani hauna jinsi gani ya kuweza ku express ya thamani yako uielezee, yani umwambie kwamba wewe thamani yako ni hivi na hivi, yani ni mtu ambaye katika macho yako anayeonekana zaidi, yani hakuna mwingine kama vile kioo unajiangalia vile, ushaona ya vile.
Thamani yake haielezeki. Kwa hiyo umembless sana mtoto wa kike, umemsifia sana umo
Yani nimembless sana. Yeah. Yeah, kuanzia kidole cha mguu mpaka nywele yake is everything is perfect.
mpaka utosi.
Swear to God, you give me difficult time. Every time I see you, babe, you look adorable. See you, babe, you look incredible. See you, babe, you look delightful. Your body rocking, my heart be dropping. Now feeling like I'm racing. Babe, I can't breathe. It's like I'm stuck I see your face, baby, that's the case. I'm speechless, speechless. Swear to God, I'm speechless when it comes to you. I'm speechless, speechless. Swear to God, I'm speechless when it comes to you.
Okay, msichana ambaye amesifiwa humo ndani bwana kwenye Priceless kwamba kuanzia kwenye kidole mpaka juu utosini, according to TOPAZZ Millenium, mtoto mkali, mtoto mzuri, na ngoma amefanya na Country Boy Country Wizzy, na goma limetengenezwa C91 ndo mzigo mzima ambapo umetengenezwa. Umetoa audio pamoja na video au umetoa audio peke yake?
Nimetoa audio, video tumeweza kushoot jana.
Okay.
Yeah, lakini right now tukiingia tunasubiria tuangalie mpaka wamalize kupika wairekebishe vizuri ili tuweze kurelease.
Okay.
Yes.
Okay, kabla sijaanza kuongelea hii issue yako wewe pamoja na Country Boy, nazungumzia Priceless, ulinigusia kidogo kuhusu Barnaba. Pia kumpata Barnaba mpaka kufanya naye kazi, ili kuchukua muda gani na yeye naye alizingua hivyo au ilikuwaje?
Cha kwanza, Barnaba, he's a legend.
Okay.
He's a legend. He been on the game for a long time, which is I know that, right?
Yeah, sure.
Na Barnaba ni mtu kabisa, mimi kufika kwake hata kwanza hata kwa kumpigia simu nilikuwa na share. Ushaona? Kwanza najiangalia kwanza level yangu ni sehemu ambayo niliyopo, afu unakuangalia level ya Barnaba aliyo sehemu ambayo yupo. It's not that easy just to approach him, say like, "Oh, Barnaba, unataka kufanya kazi na wewe," unaona? Kwa sababu ni mtu ambaye anaheshimika, afu ukiangalia mwanangu muziki anaofanya ni muziki mwenye thamani, ni muziki mkubwa sana. Na ukiangalia nilikuwa naangalia ilikuwa na hofu ile kusema kwamba mwanangu kipaji changu ni kuangalia na Barnaba mwanangu hivi kabisa tutaweza kumatch. Lakini mshikaji nilipompigia mwanangu yuko mtu fresh sana. Barnaba yuko mtu bomba sana. Yani I have much respect kwa Barnaba.
Okay, kazi nyingine inaweza ikaja soon, TOPAZZ pamoja na Barnaba Boy Classic. Hiyo hapo tunaiweka kapuni kwa sababu sasa hivi mzigo mmoja tu ambao unasomeka ni mzigo wa TOPAZZ pamoja na Millenium ambayo amemshirikisha mtu mzima Country Wizzy. So wale wapenzi wote wa TOPAZZ pamoja na wapenzi wa Country Boy Country Wizzy, fuatilia mzigo huu hapa unaitwa Priceless. Umo ndani kasifio mtoto mmoja mzuri, mtoto mmoja mrembo na sifa kede kede amempa humo ndani. So kuna siku umesema kwamba Harmonize kidogo amenalia ataka takriban milioni 45. Umekata tamaa hivyo kwamba sitomtafuta tena au na bado na plani za kumtafuta Harmonize na kufanya naye kitu kizuri?
Yes, because this is beginning, unaona. Na katika maisha yangu sipendagi kusema kwamba I'm not the kind of guy I give up easily, unaona. Mimi ndo naanza, ndo naanza, ndo naanza. Unajua kwamba ukiwa unaanza hivi watu wengine watakuzingua, wengine watakusupport, wengine watafanya hivi. Inatokana na mtu ambaye anajiona kwamba hapa nimefikia wapi maneno kama hayo. Lakini sijakata tamaa. Jamaa anapenda kazi zake na kesho yake tunaweza tukafanya kitu kizuri, ushaona. Sita give up mwanangu. Lazima nitamfuata, tutaongea. Inawezekana kwamba situation ilikuwepo, sijui ilikuwa vipi, unaona. Unajua kwamba mtu kama hajakujua face to face, mkutane hivi na hivi, ama ni kitu ambacho kilitokea kwenye simu. So maybe next time kama tukikutana, tukikaa chini, tukiongea, kazi inaweza kuwa fresh.
Okay, sasa to bless ngoma yako ya Priceless, kwanza piga intro tu kidogo Priceless, watu waisikie ambao waifahamu, ili hata wapate amsha amsha zile kwamba hebu ngoja nikauzumu huu mzigo wa Priceless ambao umefanya na Country Boy.
So, kwa verse inaenda, you say that you wanna know what I like about you, that you wanna know why I said I can't live without you, and you want me to tell you why you thinking you're special to me. It's because you don't see what I see, baby. Hey, I can find a way. I can find a way. Hey, and I can find a way to describe you, girl. I can find a way. I can find a way. Hey, and I can find a way to describe you, girl. Every move you make, oh Lord, every step you take, hey, in my eyes, it's perfect. And I swear you got body like a model. And everyone is like a shadow to me. I no go lie. Oh baby, why would I lie? Now ukitabasamu na furahi na ukifurahi na jidai na swear I no go lie. Oh baby, why would I lie? That's what that you wanna know.
Nachotaka mi siyo mali na gari, bali ni wewe, nitafurahi tukipendana kama zamani, baby, hadi milele. I wish you could understand the Way I feel and I wish you could understand that I need you, baby. Napiga magoti naomba tusahau girl, na tugange yajayo, kosa ni kosa, kirudia kosa baby.
Kwa jina naitwa Topazz Millenium, na ukinifuata kwenye Instagram naitwa Topazz Millenium, Facebook Topazz Millenium, Twitter Topazz Millenium, yani kila kona nipo kwa jina hilo Topazz Millenium. Holla me.
Okay, bwana, tulikuwa na Topazz all the way from USA, lakini anafanya mziki wa Bongo Flava kama ulivyomsikia. Anachohitaji tu kikubwa ni support yenu, kwani anaishi USA lakini mziki anaofanya ni wa Tanzania na anapenda Bongo Flava. So cha kufanya tuwe bless ngoma yake hiyo hapa ambayo inaitwa Priceless, amefanya na mtu mzima Country Boy Country Wizzy, na mzigo umetengenezwa C91 na ngoma kali in short. So cha kufanya we mfate huko Instagram, mfate Facebook ili ukaangalia kazi zake nyingi ambazo yeye amezifanya. Mimi naitwa Bernard Mpangala, BMP, that's my swag name. Tukutane hivyo Facebook kwa jina moja tu la Bernard Mpangala, lakini Instagram pia natumia Bernard Mpangala. Mpaka wakati mwingine, tulikuwa hapa kwa udhamini mkubwa wa Vodacom. Vodacom yajayo always huwa yanafurahisha.
I can't find a way, hey, I can't find a way to describe you. Hey, yo, I'm your boy Topazz Millenium, all the way from USA. Na hii ni ngoma yangu mpya nimemshirikisha Country Boy Country Wizzy. Na thanks sana jamani kwa TV Global, shout out for Global TV, shout out for Global Publishers na mkurugenzi wa TV na wafanyakazi wote wa Global Publishers. Na nashukuru sana Watanzania wenzangu kwa kunipokea vizuri, na naomba kabisa tusaidizane ili mimi niweze kusogeza muziki wangu mbele. Thanks so much.
Shinda pesa taslim na gari mpya kila wiki tunaposherehekea miaka 10 ya mafanikio tukiwa na M-Pesa. Kweli pesa ni M-Pesa.
Ofa, ofa, ofa! Msimu huu wa Sabasaba na Global TV. You know what? Tunatoa punguzo la asilimia 30 tu ili kukurahisishia wewe kutangaza bidhaa zako, kampuni yako, ofisi yako pamoja na kazi zako. Hii sasa ndiyo kiboko yenyewe. Tunakupa nafasi ya kufanya kipindi maalum kwa dakika 30, yaani ni mwendo wa 30 tu, kiurahisi na Global TV. Cha kufanya sasa, piga nambari 0687007007 au 0784888982. Karibu Global TV, kwingine utapata tabu sana.
Tusua maisha na Global. Jinsi ya kushiriki hatua kwa hatua: nunua gazeti lako la Champion au Sport Extra au magazeti pendwa ya Uwazi, Risasi, Amani, Ijumaa na Ijumaa Wikenda. Kisha funua ukurasa wa pili, utakuta kuponi yenye maelezo. Chukua simu yako ya mkononi, nenda sehemu ya kutuma ujumbe SMS kwenye simu yako, andika namba kubwa zenye tarakimu 5 zilizopo kwenye kuponi ya gazeti lako, kisha tuma namba hizo kwenda namba 0719386533. Kwa kutumia simu yako ya mtandao wowote, hakikisha angalau una salio au bando la kutuma meseji kwa kiwango cha kawaida. Kisha jaza taarifa zako binafsi kwenye gazeti ambazo ni jina lako, namba ya simu, umri, unapoishi, na kisha tunza nakala ya gazeti lako au kipande cha kuponi kwa sababu itahitajika wakati wa kwenda kuchukua zawadi yako. Kwa kutuma meseji moja kwa moja unakuwa umeingia kwenye kinyang'anyiro cha kujipatia zawadi ya pikipiki pamoja na zawadi nyingine zitakazotolewa kila wiki. Namba yako ya simu itaingizwa kwenye draw itakayochezeshwa kila Jumatatu na kuoneshwa moja kwa moja mtandaoni na Global TV. Utapigiwa simu iwapo utakuwa umefanikiwa kujipatia zawadi yoyote ya wiki hiyo. Gazeti moja linaruhusiwa kutumika kutuma SMS na mtu mmoja tu. Tumia gazeti la wiki husika na hairuhusiwi kutumia gazeti la zamani.